Mahali hapa pamekuwa na uharibifu, pamekumbwa na changamoto ya uharibifu wa uchimbaji na utafutaji wa dhahabu. Kwa hiyo jamii iliyopo karibu imekuwa ikiingia hapa na kutafuta madini ya dhahabu na imekuwa ikifanya uharibifu. Uharibifu huu una madhara makubwa ambapo inapunguza kiasi cha maji katika mito, inapunguza ubora wa maji katika mito na katika matumizi inaleta shida kubwa sana. Hata wanaokuwa wanakwenda katika kuyatibu maji wanapata gharama kubwa.
Niseme wazi kabisa na nitoe rai, tutakayemkamata vyombo vya dola na sheria vitafanya kazi yake, na ni marufuku. Lakini pia niwaombe wananchi ambao wako maeneo ya karibu, wanapowaona, wanaposikia, watoe taarifa mahali husika, wasiwalinde, kwa kuwa wanapowalinda wao madhara ni kwetu sote. Wanaharibu maji, maji yanatoka yanakuwa yana madhara kwao, ambao mwisho wa siku yanapelekea magonjwa. Kwa mimi niseme tu tutalinda vyanzo vyetu vya maji, na leo tuko hapa kama hatua moja ya kuendelea kuvilinda na kuhakikisha kwamba vinakuwa salama kwa ajili ya wananchi wetu.
Kama mfuko wa maji tumeanza kwanza na mradi wa majaribio, na mradi wa majaribio unafanyika kwenye vijiji vinne, vijiji vitatu vya wilaya Muheza na kijiji kimoja cha wilaya ya Korogwe. Mradi huu umeanza kwanza na kuelimisha wananchi kuhusiana na njia nzuri za kilimo ili hasa kwa mashamba ambayo yana miinuko. Tunasema kilimo cha makinga maji kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa ardhi na kuhifadhi ardhi mashambani na ni rutuba mashambani, na vile vile tunawapa miti ya matunda na miti ya viungo ili waweze kupanda, kwa sababu tunajua kwamba mti ni kitu kimoja hapo ambacho kinazuia mmomonyoko wa ardhi. Kwa hiyo tumegawa miche 6,000 ya parachichi za kisasa na vile vile tumegawa miche 3,000 ya karafuu na miche 5,000 ya kokoa.